Iliyofanyika leo, na nimekusikia unasema hapa kwamba shughuli hii imekuwa ya baraka sana, lakini pia ni ishara ya wanachato kumpenda Mama Samia Suluhu Hassan. Tendo hili mliolifanya kwa muda huu bila nguvu yoyote, Mungu mwenyewe ametuongoza tukapata kiasi hiki. Mwenyezi Mungu awabarikieni sana watu wa Chato. Nilikuwa namsikia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya hapa anasema fomu ni milioni 1, ila tayari sisi tumeipata fomu ya Mama Samia kuchukua fomu ya uraisi. Kwa hiyo huko asijitokeze mwingine anataka kumchukulia mama fomu. Na bahati nzuri vyombo vya habari hapa, wanachato tumechanga fedha kwenye mkutano wa kuiombea nchi na Mama Samia Suluhu kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, fomu ya kumwambia yeye arudi kwenye urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia tamko lako mzee, umesema fedha hizi tuzifikishe. Mkuu wa wilaya yuko hapa anasikia. Hii ni dhamana ya wanachato, hii ni amana ya wanachato, haya ni mapenzi ya wanachato. Na sisi kuhakikishie kwamba hiki kitamfikia mama kama kilivyotolewa na dhamira uliokuwa nayo. Kitamfikia na salamu za Chato zitafika, kwamba wanachato kwa mapenzi yao wamesema usitafute hela ya kwenda kuchukua fomu.
Na mimi kama kamisa wa Chama cha Mapinduzi niwashukuruni sana, nimshukuru hasa yule mzee wangu ambaye umetoa wazo hili. Wazo hili limetoka kwenu nyinyi wanachato. Ingekuwa imetoka kwangu mimi mkuu wa wilaya, ni kama ninalazimisha jambo fulani, lakini mmeamua ninyi wenyewe kwa hiari yenu, kwa uamuzi wenu, kwa mapenzi yenu, kwa mahaba mlionayo kwa mama yetu. Mimi nawashukuru sana kwa niaba ya mama, na inshallah shukrani hizi zitamfikia mama. Mungu awabariki sana, awaongezee pale mlipotoa.
Kwa majina naitwa Charles Godfrey, mkazi wa Chato, mkereketo wa Chato. Ndugu watangazaji, kwa kweli baada ya mahubiri, baada ya maombi ambayo yametolewa na wachungaji wetu, kwa kweli nimejisikia kwamba mwili mpaka unatetemeka. Nikaona hao watu anayeombewa huyu ni kama mtu unataka kunena kwa lugha. Nikaona ninyoshe mkono. Sikuwa na ratiba ya kupewa nafasi wala nini, lakini kanyosha mkono, nashukuru mwenyekiti akaniona. Nikaona hili jambo mbona nikiliingiza hapa kweli? Kwa sababu gani? Imani yangu najua kwamba chochote watu walichonacho ni baraka, ni kilichoombewa. Kahela kalikoko mfukoni ni baraka. Na mimi lengo langu nitaka tupate kahela kadogo ambazo zimebarikiwa ndani ya maombi ya viongozi wetu, ili zikichanganywa na zile nyingine mama na kwa imani yangu nikajua kwamba zikichanganywa na nyingine Mungu atazibariki na matokeo yake yataweza kuleta kitu cha kishindo.
Sisi tu kama wanachato tunamuomba, kulikuwa na chuo kikuu chetu cha Kasagala kule ambacho ni tawi la Mlimani. Tunamuomba kwa sababu lilishasimama, basi aendeleze mama yetu, lakini bado TANAPA kule imesimama. Lakini msikiti mkubwa ambao mwenzake alitamani ukamilike wa Waislamu aliuanzisha mwaka 2019. Tumuombe basi aukamilishe ule msikiti. Lakini kingine, kwa sababu tarehe 14 mwezi wa 10 2021 alituahidi mkoa wetu na akasema basi atamalizia stendi, atamalizia hospitali ya rufaa ya Chato ambayo ni kanda, lakini atamalizia kwenye ile bandari ya Nyamirembe. Tukiangalia yote yale yamekamilika. Basi sisi tunamsubiria mama atukamilishie basi ule mkoa wetu. Ndugu zangu, yeye mwenyewe anajua akija Farao asiyemjua Yusufu, sisi Chato basi atimize yale ambayo mwenzake alikuwa amemwachia katika ofisi yake.